Badiliko la kwanza, tunatakiwa kuandika andiko upya. Tunataka katiba ya wananchi. Unajua hii katiba sio wananchi, hii ni katiba ya CCM, iliandikwa na CCM, hakukuwa na wide consultation. Kwa hiyo tuna jambo la kwanza ninalotaka ni katiba mpya. La pili ninalozungumza ni swala la structural adjustment. Kwa mfano jeshi la polisi linatakiwa lifumuliwe lote, yaani ile sio mabadiliko, lile linafumuliwa, linatakiwa lianze upya kabisa na lipunguziwe majukumu, baadhi ya majukumu yaondoke polisi. Tuanze idara zingine, kwa mfano majukumu ya upelelezi na wapi yaondoke, na tulibadili lisiwe jeshi liwe polisi service, na tuboreshe mitaala yao ikiwemo elimu za saikolojia na social work ndio ziweke mkazo. Hata kuliko kwenda CCP bora tuwapeleke hata chuo cha ustawi wa jamii.
Mm.
Polisi wao wanatumia muda mrefu chuo cha ustawi wa jamii pale, wanaenda pay them well. Lakini tusiwe na wa polisi tunawaambiaga eti wamefundishwa kulenga kichwa. Hatutaki polisi wa kulenga kichwa, tunataka polisi wa kulenga kuileta jamii pamoja, kulinda mali za wananchi na mali zao, lakini kufanya kazi in a professional way. Kwa hiyo mimi moja ya taasisi ambayo nafikiri kuidismantle kabisa na kuireformulate ni polisi. Alafu lingine ninalofikiri mimi ni kufanya structure mabadiliko makubwa ya namna taifa letu tunavyoliongoza na namna ya kusimamia. Kwa mfano sera ya ardhi, mimi sikubaliani na hichi kifungu kinachosema ardhi ni mali ya umma na anayesimamia ardhi ni rais. Kila mtu awe na ardhi yake. Ukiuza ardhi yako shauri yako. Kwa hiyo ukiwa na pande lako la ardhi, hilo ni lako. Hii biashara ya ardhi kushikwa, sijui kufikiri imekuja baadaye dini linakutwa chini, unaambiwa madini ni ya serikali. Na kila mtu na ardhi yake, apewe ardhi yake. Madini yamepatikana pale ni yake, alipe kodi tu inavyopatikana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ardhi iwe ya mtu isiwe ya umma kama ilivyo. Kama kuna ardhi ya umma, umma nayo itwae hiyo ardhi kwa mujibu wa sheria, ibaki nayo. Kwa hiyo hiyo ni maeneo ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi.
Mm.
Eneo lingine ambalo linatakiwa kufanya kazi ni eneo la maliasili. Napozungumza madini, gesi, natural resources mbugani huko. Haya ni maeneo ambayo tunatakiwa yawe na yatamkwe kwenye katiba. Yaani sio sheria, yatamkwe kwenye katiba.
Mm.
Hakuna kutumia hayo mali eti mtu unaleta mwekezaji anamiliki. Kwenye mali asili zote anatakiwa kumiliki 70% mpaka 80% ni serikali. Wazawa wanatakiwa kumiliki angalau 10%, na mwekezaji anayekuja kuleta teknolojia apewe 10% zake, lakini 80% zibaki kwa umma.
Mm.
Na hilo ni eneo nitakalolifanyia kazi. Na eneo lingine ambalo mimi naliangalia ni kwenye mfumo wetu wa mahakama, kuona kwamba mahakama ya rufani inakuwepo, kunakuwa na majaji wa mahakama ya rufani kwenye kila mahali iliko mahakama kuu, na tuwe na mahakama ya upeo, Supreme Court. Ni moja ya maeneo ambayo mimi mtu angeniambia Mwabukusi unafikiri nini, au ni maeneo yanayotakiwa kufanyiwa kazi. Na lakini eneo lingine kuabolishi baadhi ya maeneo. Kwa mfano mimi wanacheka sana, kwa nini Tanzania tuwe na majimbo 300 na
Ya uchaguzi.
ya uchaguzi? Tukizidi sana kwa hii nchi inahitaji majimbo 130 tu.
Kwa nini?
Kila wilaya ni jimbo la uchaguzi linatosha. Sisi tumefanya D by D. Devolution, decentralization by devolution.
Mm.
Sisi tunaamini baraza la madiwani ndio linalofanya kazi.
Ndio.
Kwa nini unahitaji utitiri wa wabunge wakati wanaofanya kazi ni madiwani na mkurugenzi?
Kwa hiyo katika halmashauri hiyo ndio kuna mbunge.
Kwa hiyo ile wilaya nzima inahitaji mbunge mmoja.
Mm.
Halmashauri inatosha kusimamia zile shughuli kule chini. Huko na utitiri wa majimbo ni kuongeza gharama za uendeshaji katika taifa.
Mm.
Kwa mimi ningeweka tu kwamba wabunge tunatakiwa kuwa nao hao, na mimi ni kuabolishi hivi viti maalum, mfumo wa viti maalum uliopo sasa, na twende kwenye mfumo ambao utaleta mgawanyo wa mlinganyo, yani kwenye kupiga wakati watu wanagombea katika zile nafasi za ubunge, vile viti 136 vya ubunge, ni tubadili mfumo wetu, tuwe na mfumo ambao chama kipewe wabunge kwa idadi ya kura za urais, kwa sababu sasa hizi utakuta kura haisharabu ukweli ubunge.
Mm.
Unakuta Chadema, labda nikupe mfano, Chadema ina asilimia 47, lakini haina asilimia 47 ya wabunge bungeni. Kwa nini? Kwa hiyo tukifanya hiyo tutalazimisha kwamba kila chama tunakipa na pasenti. Tunataka viti wanawake wanakuwa wangapi, wanaume wa ngapi. Kwa hiyo pasenti loti inayopiga. Kwa hiyo chama kiwe kinatafuta kura, alafu wabunge wanateuliwa ndani ya vyama kulingana na chama kilivyopata kura zake, lakini wasizidi 130. Ni usumbufu na upotevu wa hela. Jambo lingine, futa wakuu wa wilaya, futa wakuu wa mikoa. Hatuhitaji kuwa na wakuu wa mikoa.
Alafu
Wakaa kina nani pale?
Mkuu wa mkoa anafanya kazi gani? Unatengeneza kanda tu zone.
Kwa hiyo anatakiwa awe nani pale? Kwenye
Yaani ukishatoka pale kwenye wilaya unarudi, si ndio kuna wakurugenzi pale?
ndio.
Basi unarudi kwenye uratibu TAMISEMI. Pale mkuu wa mkoa anafanya kazi gani? Niambie kazi ya mkuu wa mkoa. Ni kazi ipi? Leo hii tumwambie tu mkuu wa mkoa yeyote asishike kalamu, kazi ipi itakwama?
Hayo ni mapendekezo yako.
Yangu mimi.
Okay.
Kwa sababu najiuliza hilo swali. Leo uniambia ni kazi ipi nikimwambia mkuu wa wilaya asikuwepo, ipi kazi ipi itakwama? Sasa ukishajiuliza hiyo kweli, kwa nini uwe nao watu hao? Hao ndio wanaoleta vurugu na gharama kubwa kwenye uendeshaji wa nchi. Na lingine mimi nitakalofanya ni kuboresha utendaji hasa wa ofisi ya rais, ambao mimi ningetaka lifanyike. Wabunge wasiwe mawaziri. Rais akitoa madaraka aruhusiwe kutoa mawaziri wake kokote anakotaka, hata akibeba familia yake wawe mawaziri. Lakini bunge liwe na mamlaka ya kumwajibisha. Yaani tuwe na parliament, a real parliament. Sio mtu anajiita mbunge anatamani uwaziri. Ndio maana kuna unakuta watu wanaimba mapambio tu kule bungeni. Lakini tuwe na bunge sawa kamili. Lakini ukishakuwa mbunge ujue umeshafuagua uwaziri. Rais akiwini aruhusiwe, akitaka kwenda vyuo vikuu, akitaka kwenda sokoni, akitaka kwenda kwenye ukoo wake, ili mradi watu wamefanyiwa vetting, ateue watu wanaotaka wawe mawaziri wa kumuongoza. Hapo tutaleta uwajibikaji. Tutakuwa na mahakama inayowajibika, tutakuwa na bunge linalowajibika na rais anayewajibika bungeni. Na rais akicheza bunge linamuimpeach dakika 5. Lakini sasa kwa hivi tulivyo ni scratch my back, I scratch your back. Kwa hiyo hakuna kinachoendelea. Hayo ndio maoni yangu.
Okay.